Na wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza mipango ya kuunda muungano mkubwa wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka 2027 ukilenga kuondoa serikali ya Rais William Ruto madarakani. Akizungumza katika kanisa la Calvary Chosen Center mjini Thika, Kalonzo alieleza kwamba ataongoza juhudi za kuunganisha vyama mbalimbali vya kisiasa na kuwaunganisha viongozi kutoka maeneo yote nchini ili kuunda muungano mmoja imara wenye lengo moja tu la kushinda uchaguzi mwaka 2027. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni pamoja na mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi walisisitiza msaada wao katika mpango huo, huku Kioni na Mwathi wakilenga zaidi kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya.
Tuwe pamoja, form a coalition ambayo, as Jeremiah is saying, haitutakuwa na mambo mengine. Ni kama vile Ghana wamefanya jana, and the results out today.
Let us build alliances, Mwanaiya. Let us build alliances. I know Honorable Fred Matiang'i is coming, and I say I know.
Na lazima sisi wa Kenya tukubali na tukuje pamoja tuhakikishe kwamba hawa wote wameenda nyumbani, sio mtu mmoja, ni wao wote. You know, we must be careful. We cannot recycle our problem. That one we will not be together. We can't recycle our problems. Wakenya wanataka suluhisho kwa shida zile shida wako nazo.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, may the Lord accelerate your spirit. Be strong. Do not create any gap for anybody. This is your time.